Back and thank you for staying with us here on TV47 at 1 p.m. on this day that the Matatu strike has been suspended for 1 week. And away from that, we now want to cross borders and go to Azerbaijan, where President William Ruto has called for stronger African multilateral financing and reform of the global financial architecture to tackle the housing crisis as a result of rapid urbanization. Speaking in Baku, Azerbaijan, the president said the provision of adequate and affordable housing and a sustainable urban development in developing countries, especially in Africa, continues to be undermined by an unfair international financial architecture. Now, our very own senior political reporter Elizabeth Mutuku is in Azerbaijan and now brings us this following report.
Namna bila shaka Chichi Josephine na Joash Onsare kutoka upande huo wa pili. Kongamano hili kuhusiana na miji linaendelea katika mji mkuu wa Baku ambao ni mji ambapo ni jiji la Azerbaijan. Hiyo jana Rais William Ruto akitoa kauli nzito nzito kuhusiana na uwekezaji wa nyumba za bei nafuu, ambapo anasema Afrika inaongoza, Kenya inaongoza katika Afrika katika makazi ya bei nafuu, na ni kitu ambacho anasema wameweka bidii kupitia pesa ambazo ni pesa zimechangiwa na Wakenya. Hii leo tumezungumza moja kwa moja na waziri wa masuala ya ardhi na pia mipango na nyumba, anafahamika kama Alice Wahome kuhusiana na hili, na anasema anasisitiza kauli yake Rais William Ruto kuhusiana na njia ambayo benki, sio Benki ya Dunia bali UN kwa ushirikiano wanaweza kutafuta namna ya kuboresha jinsi ambavyo mataifa ya Afrika ikiwemo Kenya wanaweza kupata pesa ambazo zinatumika katika miradi ya maendeleo pamoja na nyumba. Na pia wamesisitiza umuhimu wa kuendeleza yale ambayo ni makubaliano yaliyokuwepo katika mkutano wa miji uliofanyika mwezi mmoja uliopita katika jiji la Nairobi. Na wanasisitiza kwamba haya makubaliano ni pamoja na masuala ya ardhi, uwekezaji, masuala ya siasa ambayo kwa namna moja au nyingine yanaathiri sekta ya uwekezaji katika nyumba. Lakini wanasisitiza ukweli ni kwamba mataifa ya Afrika hayajapiga hatua zaidi katika masuala ya uwekezaji wa miji na pia makazi ya bei nafuu. Kumbuka hiyo jana ambaye ni mkuu wa UN ama mkurugenzi mkuu wa UN ambaye yupo hapa Rosbach alisisitiza kuwa zaidi ya watu bilioni 3 duniani kote wanaathirika na swala la nyumba. Hivyo basi ikisalia changamoto kuu katika masuala ambayo ni muhimu. Lakini hapa Baku wenyewe wamepiga hatua. Alice Wahome anasema yapo mengi ambayo wanaweza kujivunia kutoka huku Baku, lakini tofauti na Baku na Azerbaijan, Kenya ina changamoto na Afrika kwa jumla ya uwekezaji wa pesa ambazo zinahitajika katika uwekezaji. Pia masuala ya ardhi yanasalia kizungumkuti, japo wanajizatiti kupiga hatua ambazo ni bora zaidi. Lakini haya ndiyo baadhi ya yale ambayo Alice Wahome alisema, na nitakuacha usikize hilo. Baadaye tutakuwa tukiungana nawe kutoka hapa Baku kukujuza mengi zaidi kutoka kwa mikutano mbalimbali. Yule ambaye ni katibu mkuu katika masuala ya nyumba Hinga, Charles Hinga, anatarajiwa pia kuzungumza, na baadaye tutakuwa tukikujuza amesema nini kuhusiana na masuala haya ya makazi, nyumba na pia ustawi wa miji. Kwangu Elizabeth Mutuku, narejesha studioni, lakini baadaye tutapatana kwa mengi.
Yetu na mikakati tumeweka ya kwamba tuko kwa uongozi wa kuonyesha na kujenga nyumba, miji na makao zaidi ya watu wa nchi nyingine Afrika. Na kwa hivyo kwa hii mazungumzo Kenya imejitokeza na kwa uongozi, kwa sababu tuko na yale tunaweza kuzungumza na wengine manchi nyingine vile sisi tunaendesha shughuli yetu ya ujenzi ya nyumba. Na mmoja ya hiyo ambaye imeshika moto sana ni kwamba tuko na Affordable Housing Act, na hiyo ndio tunaiita local solution Ama kutafuta sisi wenyewe pesa yetu ya hii kazi, kwa sababu kutarajia tutajenga na pesa ya wengine, tunaona ya kwamba hapa kwa UN, kwa United Nations, World Bank and IMF, pesa yao saa ingine inakuwa kali sana kwa bei, na kwa hivyo tunaona tukienda mbele ni lazima tuongee, hata tuangalie resources ambaye tuko nazo tunaweza kuzibadilisha iwe pesa ambaye inatosha kufanya ujenzi ya manyumba na infrastructure yote. Na kwa hivyo pia nafurahia ya kwamba Kenya kama nchi tuliweza kupitisha infrastructure law ambaye na ile nimepata kutoka hapa ni kwamba infrastructure funding ya Azerbaijan ni kubwa zaidi ya nyumba peke yake, imefika trilioni 10, pesa mingi zaidi. Vile sisi tuko Kenya tuko na trilioni kama 4, bajeti yetu inalenga hapo, na hata pesa yenyewe haitoshi, budget ni kubwa, expenditure ni kubwa kushinda ile ambaye pesa tunachukua. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba ile kazi tunaweza kufanya vizuri na tujipangie ni ile ambaye tumejipangia na tumejitafutia pesa yetu. Kwa hivyo solution ni suluhu ni kwamba pia tuangalie kwa resources zetu ni nini tunaweza kuexploit kutumia ndio tufike kiwango ya zile nchi nyingine. Na kama Egypt nimeshajua pia Egypt wanauza hata nyumba zao, wanauza resources zao, wanauza shamba ndio wajenge. Yes.
All right, those are the deliberations that are ongoing at the World Urban Forum that is in Baku, Azerbaijan. And of course, we will be getting more updates from Elizabeth Mutuku, who is following closely in our subsequent bulletins.